Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Jamani.
Yes.
Wewe ndo true definition ya mweusi tititi. Walioanzisha huo msemo huo walikuona.
Yes, labda mimi ni Sudanese.
Asante, karibu sana. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Yes.
Umekaa hapo nje?
Yes.
Kuna kabaridi.
Hapa ni Uasin Gishu. Utakuwa mweusi kama mimi. Hata pipi nilio nayo ni mweupe zaidi.
Awe wacha.
Yes.
Ulioa mwanadada mweupe pepepe.
Sana.
Heko sana. Na sasa hivi umemwacha na baridi ya Uasin Gishu.
Sasa no, sio Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet County.
Yako Elgeyo Marakwet.
Yes.
Anakabiliana na mosquitoes na baridi peke yake.
Huko ni joto sana. Elgeyo Marakwet ni joto.
Ehe.
Yes.
Na umemwacha?
Nimemwacha huko.
Jamani. Na Mungu akakupa tena dimples. Mishimo mishimo momomo. Wewe Mungu alikuumba. Unaitwa nani?
Naitwa Cyrus Kipkorir Chepkangor.
Cyrus Kipkorir Chepkangor.
Chepkangor. Yes.
Una miaka ngapi?
Niko na 32.
Haukai? Unakaa kijana mdogo.
Ni ile sijatumia vitu mbaya mbaya.
Damu yako ni safi.
Ni safi.
Serikali ikisema tunataka mtu mwenye ana uhakika damu yake ni safi safi safi, aje tumfanyie utafiti.
Ni mimi number one. Ni mimi number one.
Karibu sana.
Asante.
Gerezani umekaa muda gani?
1 year.
Na bado muda gani uendelee kumaliza?
Bado.
Bado?
Yes.
Ndio umeanza?
Ndio nimeanza.
Mlima kuukwea.
Ni mlima sana.
Manake huu ni mlima.
Na yuko na mabonde.
Na una mabonde. Pole sana. Tumeanza msikilizaji, ndugu yangu huyu anaitwa Cyrus Kipkorir Chepkangor. Mweusi tititi, meno yake meupe pepepe, alafu ana dimples, mishimo momomo. Jamani, atatuambia kilichompelekea kuja hapa. Ni mgeni kidogo, anasema ndo ameanza kuukwea mlima, amekuwa hapa kwa mwaka mmoja. Kitu gani kilitokea? Karibu kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Asante.
Gerezani kuna kupelekaje?
Hii gereza hatuoni kama ni mbaya sana, kwa sababu kile ambayo ni mbaya ni makosa ambayo ilikuweza kukuleta mahali hapa. Na prisons ni mahali ambayo inakurekebisha, na mateso hakunanga. But sasa ile shida tu ilikuleta ndio unapambana nayo. Alafu hapa Eldoret Main Prison tunalindwa poa.
Wow.
Na officer in charge ako sawa, anaitwa Joshua Kiplagat. Yes.
Afisa Joshua Kiplagat.
Yes, tulikuwa na yeye Tambach Prison. Na sasa tumekutana Eldoret.
Unajua ukisema tulikuwa na yeye, msikilizaji atafikiria kama mlikuwa pamoja ukiwa afisa wa polisi, ukiwa bado mfungwa ama?
No, nilikuwa mfungwa na yeye ni officer in charge kule Tambach Prison.
Nani alitangulia mwingine kuja hapa?
Yeye.
Akatangulia.
Yes.
Siku mbili tatu ukamfuata.
Nikaona Eldoret, wacha niende nitazame jinsi ilivyo.
Jamani.
Yes.
Kwa mwaka mmoja umeanza Tambach alafu ndo umekuja hapa.
Yes, transfer.
Transfer.
Yes.
Na bado miaka ngapi?
Sasa bado niko na 4 years.
To go.
Ndio niende.
Ulifungwa miaka 5.
Miaka 10.
Oh, ulifungwa miaka 10?
Yes.
Wakapunguza.
Kuna remissions ambayo inatolewa kwa sababu kulingana na ile kazi ambayo unafanyia gereza lazima pia wa consider hapo, waangalie na behaviors ambayo unatumia. Yes.
Oh. Uko kwa industry?
Yes.
Kule kwa industry unafanya nini?
Niko kwa ujenzi ambayo tunatengeneza vitanda, mameza na hizo vitu ambayo watu wetu wanatazama kule show na wanapelekanga kutoka hapa.
Okay. Oh, Nice.
Yes. Yes.
Umesema mke wako ni mweupe pepepe?
Yes.
Ako wapi na anafanya nini?
Ako tu ni mkulima tu. Na ako Uasin Gishu hii katika Naiberi, anaishi kule saa hizi, na alitoka Elgeyo Marakwet na nilikuwa nimemchukua tukaenda tukaishi na yeye huko Elgeyo Marakwet from 2010 up to now. Yes.
Kwa hivyo utamu wa ndoa unaujua?
Yes, namjua.
Utamu wa ndoa unaujua? Umekaa na mtu karibu miaka 10 hivi.
Yes, miaka 10.
Eh?
Yes.
Kuamka asubuhi na kupata umeandaliwa breakfast, kiamsha kinywa.
Yes. Yeah.
Unajua sana.
Naijua.
Jamani, watoto?
Niko na wawili, anaitwa Abigail na Kibet Alpheus.
Usha balance.
Hiyo ndio last born.
Ah, bado.
Hiyo imetosha. Uchumi ya Kenya sasa unatazama vile iko. Lazima ubalance pia vile uchumi inaenda.
Jamani, kwa hiyo wale wawili Mungu amekubariki nao, uhangaike uwalee.
Yes.
Oh.
Ulikuwa unafanya shughuli gani za kimaisha?
Ya, nilikuwa naendelea poa. Nilikuwa huko nilifanya kazi ambayo ni ya Apollo Agriculture. Na nilifanya hiyo kazi, ilikuwa kazi nzuri.
Naam.
Na iko na pesa. So, Yes, iko na pesa.
wacha? Mingi?
Yes.
Unajua mimi napenda pesa nyingi sana.
Yeah, nilikuwa ba every week napata karibu 15,000.
Ah, we wacha.
Yes.
Hiyo pesa ni mingi bwana.
Ni mingi.
15,000 every week?
Yes.
Ah, you're not serious.
Na ni daily Friday.
Tax free. Usifanye niache kazi ya utangazaji.
Usiwache. Kama Mungu amekubariki na hapa.
Asante.
Ujue pia kuna mavuno yake hapo.
Kuna mavuno yake.
Yes.
Mimi hata kuja kuongea na nyinyi ambao mmefungwa hivi.
Yes.
Yaani tayari ni mavuno. Napenda sana.
Asante.
Napenda sana sana.
Yes.
Kwa hiyo unasema kila Friday ka 15,000.
Jinsi ambao umefanya kazi kwa hiyo wiki. Kwa sababu tunaenda na commissions.
Yes.
Yes. Na hiyo commissions inategemea tena vile umekimbia kutafuta hiyo pesa. Ukikimbiza zaidi ni kukimbizana na wakulima sana, ndio unapata pesa mingi. Ukiwa kama umelala tu kwa nyumba, hiyo hautakuwa na pesa.
Unakimbizana na wakulima aje mkifanya nini?
Yes. Yani, Ya sales and marketing.
Sales and marketing.
Yes. Hii kampuni inauza mbegu. Yes. So sisi ni kama agents, lazima tukimbizana na wakulima mbio mbio, ndiposa tupate pesa na kampuni pia wapate Pesa.
Yes. pesa. Kwa hivyo you're a good salesperson.
Yes.
Kuuza unajua kuuza.
Ah, sana.
Ina maana Mungu alikuwa amekubariki.
Yeah.
Mungu alikuwa amekubariki na vitu vingi.
Yes.
What happened? Tuambie, familia ulikuwa nayo nzuri?
Yes.
Mungu amekujalia mke wako mweupe mweupe, pesa unatengeneza kila Ijumaa unatengeneza hata around 15,000.
Yes.
Lakini saizi uko gerezani.
Yes.
Kitu gani kilifanyika?
Yeah, kitu yenye ilifanyika ni kile ambacho tuliweza kuelewana na complainant. Yes. So wakati tulielewana, kuna mtu alitokea.
What do you mean?
Yeah, wakati alitokea, so unajua ni ile ambayo sasa hatuwezi tukafanyia kwangu ama kwake hiyo kitendo ambayo ya rape case.
Oh, rape case.
Yes.
Ulimbaka?
Yes.
Ulimbaka complainant?
Yes.
Alikuwa ni mtu wa umri gani, mtoto, mtu mzima?
Alikuwa na 30 years, 30 years. Yes.
Alikuwa ni mdada mkubwa.
Yes.
Na familia yake?
Ako nayo. Lakini mzee alikuwa amewacha yeye akabaki kwao. Yes, alibaki kwao. Yaani hakuoleka. Ako kwao.
Oh, huyu msichana huyu uliyembaka alikuwa yuko kwao.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo ni mama.
Ni mama. Ndiposa unaona ikaandikwa rape. Unajua sasa rape case ni mtu ambaye amepitisha 20 18 years kwenda juu, hiyo ni rape case, but sasa yule kurudi chini ni defilement.
Okay.
So ndio unaona sasa imeandikwa rape case. So huyo ni mama.
Huyo ni mama.
Yes.
True Story.
Ulimbakaje? Mbona ulimbaka?
Hiyo ilikuwa ni maelewano mimi na yeye na tulielewana. Alafu mtu mmoja akatokezea ambaye sasa wakati sasa alishuku ni nini iliendelea, ndipo sasa ule mama akafanya nini? Akapiga nduru. Na ilikuwa saa 7 mchana.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa Escarpment, bush escarpment, yani karibu kwake tu.
Kwa msitu?
Yeah.
Adventure.
Yes.
Lakini unasema mlikuwa mmeelewana.
Yes, tulielewana.
Nani alitokea?
Ni alijiandika kuwa witness. Anaitwa Robert.
Unamjua?
Yes, namjua.
Aliyetokea pia unamjua?
Yes, namjua.
Kwa hiyo ikabidi huyu mama ajisitiri.
Yes.
Akapiga nduru.
Akapiga nduru. Wakati alipiga nduru sasa, si unajua watu wakakuja.
Hebu tuambie ukweli ndugu yangu Cyrus Kipkorir.
Yes.
Mlikuwa mmeelewana ama kweli kabisa ulikuwa unambaka?
Ukweli, tulielewana, tulielewana kabisa. Ile ambayo ni real story, hata yeye mwenyewe saizi hata mahali popote kama anasikia ni ukweli really for jinsi nimekueleza.
Mlielewana.
Yes. But sasa Robert alitokezea.
Unasema hamngeenda kwako?
Ah, kwangu si niko na wife.
Na hamngeenda kwao?
Kwao. Yes.
Kuna watu kule.
Yes.
Na hamngeenda kwa lodging?
Lodging wapi? Huko Elgeyo Marakwet hakuna lodging.
Oh, hakuna. Oh, sijui wa jamani.
Hakuna lodging unless ukuje mpaka town 10 ndipo sasa lodging iko. Sasa kule penye sisi tulikuwa ni reserve kule Tambach.
Okay.
Yes, inaitwa Green Lodge.
Inaitwa Green Lodge.
Green Lodge ndio bush escarpment.
Oh, ndio bado ndio tena bush. Hey, jamani.
Na ni msitu ambaye si watu wengi wanapita.
Si ndio? So tukaita Green Lodge.
Green Lodge.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya ndugu Robert akatokea.
Akatokea, wakati alitokea ule naye akapiga nduru. Mimi nikajaribu kukimbia, nikaenda mbio. Lakini sikuenda njia ile ambayo ni flat area, nilienda msitu pia ile ya kupanda kwa mlima. Yes.
Ikawaje, ulifuatwaje mpaka ndio uje ushikwe?
Wakati sasa alienda kuandika statement.
Alienda akaandika statement?
Yes, kwa police.
Wakati huo huo?
After 2 days akaenda akaandika statement na sasa wakanikujia sasa.
Robert alikuwa amekuona na amekujua?
Yes.
Alijua huyu namuona hapa ni Cyrus.
Yes.
Na Robert alikuwa family member, alikuwa mwanakijiji, alikuwa kitu gani?
Ni family member ya kwao. Kwao, family member ya kina dada. Ni ya baba yake mwingine. Yani next father.
Oh.
Yes.
Ukija kushikwa sasa unashikwa ukiwa wapi?
Kwangu, ilikuwa kwangu saa 10 ya usiku.
Uliporudi nyumbani hiyo siku, ulimjuza mkeo kilichotokea?
Sikumwambia mtu. Na mimi sikujua hata itakuwa wakuja wanishike.
True story.
Si mimi nikalala, nikalala kufika saa 10 usiku. Mimi nastukia tu mlango tu inakanyagwa tu baba. Mbio mbio. Saa hiyo pingu ndio hiyo nimepelekwa. Mpaka saa hii nikiwa hivi. Sijaona nyumbani. Sikurudi tena, nilisema hivyo.
Bibi yako anashangaa, jamani.
Hata alipiga nduru, nini mbaya? Nini mbaya? Mpaka watoto pia. Lakini sasa bibi naye akamwambia watoto baba alipiga mtu. Hakumwambia jinsi ambayo ile kisanga. Akakuja tu akamwambia baba alipiga mtu. Watoto wakasema hawataenda shule bila baba yao. Nikakuja sasa nikamwambia bibi patia simu. Wakati nikapatia, akapewa simu, nikamwambia baba mwende shule, ndarudi.
Nitarudi.
Mpaka wa leo.
Pole sana.
Yes.
Utaenda, utaenda. Kesi yako ukafungwa miaka ngapi?
Miaka 10. Ikabaki 6. Ni hiyo nimesukuma sasa 1.5.
Wakati wa kufanya kesi pale kotini?
Yes.
Yule dada alikuja kutoa ushahidi?
Alikuja akatoa ushahidi na ule witness na daktari na officer. Walikuja kutoa ushahidi yao na wakamaliza. Wakati walimaliza, judgment ikafika. Judge naye akaniambia usukume kifungo ya miaka 10 ndani ya gereza kulingana na makosa ambayo niliweza kutenda. Yes.
Mkeo alisemaje aliposikia kwamba kosa ndo hilo na utafungwa?
Wakati aliposikia alihuzunika sana, ndiposa nikakwambia sasa ako anaishi Eldoret. Kwao ni Uasin Gishu upande wa Naiberi kule. So wakati sasa alihama akakuja kwao na akahama na kila kitu kutoka kwangu, na mimi mwenyewe nilimpea ruhusa akuje naye na watoto pia, ndiposa watoto wasome huku. Yes.
Kila kitu ni nini?
Yani ng'ombe, mbuzi, kila yani vitu yote yenye nilikuwa nayo kwa nyumba tu. Alikuja nazo kwao.
Huo mnaongea?
Yes, tunaongea naye.
Alihisi kwamba ulimbetray?
Ni ile hasira tu ako nayo, si unaelewa wanawake vile wanakuanga, but sasa alitulia akakuja akapoa. Na alikuwa amekasirika kwanza mpaka akafunga hata simu, akanunua line nyingine. Yaani akakuja mpaka akarecreate akasema sasa na hii watoto niko nayo. Nikiamua sasa ninunue line nyingine niwachane hii mtu. Hii watoto nani atalea? Akaamua sasa kunitumia ile namba ambayo alibadilisha. So ndipo sasa tuka communicate na tukaelewana, na mimi nikaongea na yeye na nikajaribu convince mpaka akakuwa sawa. So akasettle.
Jamani, pole sana kwa kilichotokea. Asante.
Yes.
Namalizia makala ya True Story hapo kwa leo. Cyrus Kipkorir Chepkangor.
Yes.
Nakutakia kila la heri.
Asante.
Hadi wakati mwingine. Naam.
Naweza salamia mtu?
Salimia watu. Hata si mtu, salimia watu.
Asante. Asante. Bas, mtu wa kwanza ambaye nataka nimsalimie ni my wife Roslyn Chepchirchir akiwa Naiberi. Nasalamia mama yangu akiwa Elgeyo Marakwet County upande wa Tambach. Nasalamia my brother Stanley Kiptoo akiwa Chepkanga na Alex Kipchumba akiwa kule Siroch na my sister and brothers wale wengine wako nyumbani, na wasalamia wote, na ndugu yangu ambaye ananifuata anaitwa Kimutai akiwa NYS, namsalamia sana. Pia nataka niwasalimie Kiprop Kapsirkoi akiwa Kopil Primary kule Iten. Nataka nisalamie bibi yake BA ya nominated MCA Tambach Ward Nataka nimsalamie pia na wale wote ambao wananisikiza siku ya leo, nawatakia kila la heri na muwe na siku njema.
Asante.
Asante.
Asante sana. Namalizia hapo kutoka katika gereza la wanaume hapa Eldoret. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.